In February of this year, his story grabbed the attention of the nation after he went through the first successful hand replantation procedure in Kenya. Now, before all of the media attention and the breakthrough surgery, the story of 18-year-old Joseph began right here in Gachie with a far more compelling tale of a second chance. It was a beautiful weekend that third week of January for 18-year-old Joseph Theuri. He would tend to the cows and then head over to clean the chaff cutter, which had just been repaired.
Akaniambia Jose, hakumaliziaga. Kaambia Jose amefanya nini? Ameumia wapi? Amejikata wapi? Mkono. Sasa hakuwa hata kumalizia kuniambia ni wapi. Nikamwambia mkono imekatwa wapi? Amekatwa mkono sasa sijui ni wapi, maana natoka tu damu sijui ni wapi.
That was the call Joseph's mother, Virginia, would receive from the house help, informing her that her 18-year-old son had just lost his hand when the chaff cutter in the back of the house took his hand clean off his right arm.
Unaona fiti sasa. Kuingiza hivi, huyo mkono mwingine nikashika hapa juu. Kushika hapa juu, kuvuta hivi. Unaona hapa? Nimeingiza sura ikatikia hapa. Ikakata tu mara moja, ikaanza kurani yani. Unaona? Ilianza kurani.
Joseph made his way to the main road seeking help, where another young man used his shirt to stop the bleeding. A woman passing by with her car saw the two young men in distress and offered to take Joseph to a nearby clinic.
Kabla sijafika kwa hospitali ya mama, huyo dada akakumbuka akasema, "Mmechukua mkono?" Tukamwambia hapana. Haya mimi sikuwa sikumbuki saa hiyo. Tukarudi tena, kaja tukauchukua, tukaweka kwa karatasi, ndo tukaenda nao, tukapita, tumefika hospitali ya mama tukafanyia first aid.
Little did they know that the woman's quick thinking would be all the difference in getting Joseph's hand reattached. At this point, his mother Virginia, who was 18 kilometers away in Hurlingham tending to her business, would rush to Kiambu Hospital.
Nilikuwa na imani kubwa, sasa nilikuwa na imani kama hiyo. Juu nilikuwa na imani tu itarudi. Sijui imani ilikuwa imetoka wapi, but my imani yangu tu ilikuwa tu nilikuwa tu mkono ikirudi.
Her prayers and this ice box that preserved Joseph's severed hand were his saving grace, as he would be transferred to Kenyatta National Hospital from Kiambu Hospital. This able team of doctors wasted no time and sprung into action to put Joseph back together again. 7 hours later, Joseph underwent Kenya's first successful hand replantation.
Kwanza hapo theater nilipokuja kuamka, kichoko mkono upo, sasa nikufanye hivi. Na iko iruhusiwi, ukifanya hivi hizi nani zinakatika. Akaja akanifunga akaniambia hairuhusiwi kufanya hivyo. Maana nilifanya kidole kikubwa kikamove, ndio maana nikajua sasa. Sasa nilikuwa na raha, nilicheka saa hiyo watu wakashangaa.
I had that faith. Na kuharibu kabisa nilikuwa in prayers. So I had 100% and God is going to do something.
That belief that all will be well has sustained Virginia and her family over the years. Joseph was only 11 years old when Virginia first took him in. She found him living in Oloitoktok with his grandmother after his parents passed away.
Ni venye tu alikuwa maisha yake ilikuwa maana venye alikuwa na wazazi ni tu maisha ya shida tu. Mara ameajiriwa mahali kwa Masai, nilikuwa nimpatia story venye alikuwa ameteseka, hawamlipi, hawampatii chochote. Yeah. Hiyo kitu ilikuwa imenitouch.
Though a hand hardly compares to two parents, the fact that Joseph has it back is a vindication and victory over loss in his life. A life that is a lot different now, thanks to this woman, whose story is not too far off from his.
Yangu mimi am orphan. Even the other siwezi kuambia story ya mamangu sasa iko namna gani because I was left when I was I think 10 years. So I can't recall. My dad simjui, I was being told alikuwa but siwezi sijui, maana nilikuwa naambiwa. So my life have been difficult, hata masomo imekuwa difficult. But since I was young I had that prayer. Nilikuwa naomba tu. Mambo ikilemea hivi, naona Mungu ananionyesha njia hii.
It's that resilience she's passing on to Joseph as he adjusts to his new normal.
Si huu mkono nilikuwa natumia kila kitu. Kila kitu. Kushika panga, kufanya nini, kuandika, kila kitu. Na vitu vingine tunajua lazima utumie mkono miwili kujisaidia, kama kuvaa nguo, kutoa, hivyo. Lakini sasa hivi najifunza taratibu, kuvaa shati naweza.
Up, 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 up. Okay. Up.
Occupational therapy sessions 3 times a week here at KNH are helping him gain use of his right hand.
Okay. Lift.
Joseph still has a long way to go, but just having his hand back is blessing enough.
Niliona wengi wamekatika, wengi sana wapo. Ukienda mtaa kidogo, ukitembea kidogo utakutana nao huko njiani, wengi wamekatwa miguu haijarudi, ndio hivyo. Mimi nikaona hapa maisha yangu sasa ndio hivyo ya kutumia mkono mmoja. Nikasema Mungu, kama ni mapenzi yako acha yatimie. Ndio. Ikawa hivyo, lakini Mungu akanisaidia akaniambia, mwanangu usijali, mkono wako utarudi.
Joseph's case is a statistical anomaly for sub-Saharan Africa, but there are odds he's beaten. One he hasn't yet, though, is his primary school education. With his hand temporarily out of commission, it worries him a bit.
Shule niliachia class 7 muda sana. Time zimepita, ndio hivyo. Ilikuwa tu ni shida kidogo. Ndio ikawa hivyo.
Na unataka kurudi shule?
Kwa swala la kurudi shule, okay, hiyo hapo sijajua. Maana itakuwa ni vigumu. So hebu angalia umri wangu, nitarudi class? Sitaweza. By the way mimi naona tu hata ningepata tu kazi ambayo itanisaidia, mimi ningefurahi.
He has a dream of becoming a driver, but his drive to survive points to a far brighter future. Victoria Rubadiri, NTV.